Siku chache baada ya Harmonize kuweka wazi na kumwambia msanii wake Ibraah kwamba ni muhimu sasa kwenda kucheki DNA ya mtoto ambaye anasadikika kwamba amezaa na mrembo mmoja ambaye katikati hapa alifanya hata mahojiano na sisi Rick Media kuhusiana na issue nzima ya kuzaa na Ibraah. Harmonize alimshauri Ibraah kwenda kucheki DNA ili kujiridhisha, lakini kwa upande wake Harmonize aliona kabisa kwamba huyo mtoto kwa asilimia kubwa ni wa Ibraah, hivyo akamtaka aweze kucheki DNA ajihakikishie, then ampeleke Konde Gang bana, chochote kitakachopatikana watakula. Sasa mpenzi wa Ibraah kwa sasa, ambaye Ibraah mwenyewe hajawahi kujitokeza na kusema kwamba ni mpenzi wake, lakini kwake yeye Miriam Odemba amekuwa akijinadi kwamba ni mpenzi wake na Ibraah, na hata alivyotua nchini Tanzania akitokea Ufaransa, Ibraah ndiye ambaye alienda kumpokea pale airport akiwa na ulinzi mkubwa sana. Sasa Miriam Odemba kupitia Insta story yake ameamua kumchana bosi huyo wa Ibraah na kumwambia kwamba masuala ya DNA, mara mtu ambaye hataki mwenzake afanikiwe, yani kampa kichambo kikubwa sana kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pale kwenye Insta story. Japokuwa hajaweza kumention kwa jina, lakini kwa yale aliyoandika basi moja kwa moja utasema kwamba hii ni tagi ya Harmonize. Kupitia Insta story yake Miriam Odemba ameandika, "Hai kaka Sungura, Mr. Kanjanja, shame on you. Naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi ukidhani pengine ameshakufa. La hasha, ila yeye ndo anataka kuwaua wengine kimuziki. Je, kwa nini nisiwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua na kwa sasa mumfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja." Miriam Odemba anaendelea kwa kuandika, kama nilivyomtaja awali, mwisho wa movie hii mtamfahamu kwa majina yake ya serikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Moja ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Mbili ni limbukeni wa magari. Tatu ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu. Msisubirie hizo sifa zingine. Hapa muda ni mchache sana. Kama mnavyojua, ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya muziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yani nisizunguke sana, na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Nsiuka wote mnaikumbuka. Ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa. Wakati huo asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal. Unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Miriam Odemba anaendelea kwa kuandika, anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal. Baada ya hapo kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii ata outshine yeye, hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage bosi wake anakiwekea vikwazo. Shame on you kaka Kanjanja. Na huyo huyo msanii anayoyaishi kwa wasanii wake ndio hayo aliyokuwa akiyalalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda deep, sio wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu na amejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anaingilia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiria kwamba anapofanya kazi na msanii basi watatafutiana kama familia badala ya kutafutiana kama wafanyakazi. Inashangaza sana, na niseme Kanjanja, shame on you. Na kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba mfikishe huu ujumbe kwa kaka Sungura Ali maarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani. Series itaendelea. Stay connected na Miriam Odemba. Nipende, alafu mwisho wa siku hashtag Ibu. Umeelewa bwana? Huo ndio ujumbe ambao Miriam Odemba ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao unatajwa kuwa ni dongo kwa Harmonize ambaye ni bosi wa Ibraah baada ya Baada ya Harmonize kusema kwamba Ibraah anapaswa kwenda kucheki DNA ya mtoto ambaye anasemekana kwamba ni wa kwake, Harmonize aliandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na picha ya Ibraah na kusema kwamba bwana Ibraah, inabidi mdogo wangu ukacheki DNA tu kwa sababu huyu mtoto bwana, akaweka mpaka emoji za kucheka, it's like mtoto huyu bwana ni wa kwetu, wala halina ubishi. Na Ibraah mwenyewe aliadmit kwamba yuko tayari kwenda kupima DNA ya mtoto huyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ibraah, baada ya Harmonize kupost ujumbe huo, Ibraah alikuwa ameandika ujumbe huu hapa: Naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani, licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kuisikia sauti yake ikiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi au mhusika mkuu amenihusisha na amesema yawezekana mimi ndiyo mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona ni posti hapa ili kuondoa dhana na maneno yanayoendelea mitandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafikia kuitelekeza damu yangu, kitu ambacho hakiwezekani na hakitokuja wezekana. Na ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndiyo maana sikushtushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida, nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu ya Mtwara, ili taratibu zingine ziendelee. Itakuwa faraja kubwa kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyu ni Chinga, maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Niwaahidi tu, hata kama ikitokea bahati mbaya vipimo vikatoa majibu tofauti na tunayotarajia, basi still nitakuwa rafiki bora wa malaika huyu mtukufu, ili na yeye aone utamu wa dunia bila masimango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki, hajui chochote zaidi ya kuzaliwa na anategemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School, Chinga. Maona bwana, huo ndio ujumbe ambao Ibraah alikuwa ameuandika baada ya Harmonize kumchana kwamba bana, unapaswa kwenda kucheki DNA ya huyu mtoto ili kujiridhisha, kwa sababu malalamiko yamekuja kama hivyo. Na huyu mrembo pia sisi tulifanya naye mahojiano kuhusiana na issue nzima ya Ibraah, na aliweka wazi kwamba ni kweli mtoto wa Ibraah kwake yeye alivyosema, japokuwa alijikuta kwamba ana ujauzito baada ya kuachana na Ibraah, so ni mimba ambayo ilishatunga wakati hapo kwenye mahusiano. So Ibraah akajibu hivyo. Tunasubiri kuona majibu ya DNA yatasemaje, either Ibraah ata ndo baba wa mtoto au itakuwaje. Najua kwa sababu haya mambo yameshafika kwenye mitandao ya kijamii, basi yatatufikia tena hapa na tutajua nini ambacho kinaendelea juu ya sakata hili zima la Ibraah, lakini pia mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa ya Miriam Odemba na Harmonize. Pia Harmonize ameshaingizwa hapa, sijui nini kitaendelea. Ibraah na bosi wake Harmonize watakuwa poa kweli kwa hili ambalo linaendelea? Let's keep waiting tuone nini ambacho kitaendelea.